NMB wamekuwa ni wadau ya kuwataka kuwafikishia wananchi huduma bora. Kwa hiyo tunashukuru sana sana NMB kwa jinsi mnavyojitoa, kwa jinsi mnavyoisaidia serikali yetu katika kutimiza ile ahadi ya kuwapa afya bora wananchi. Wamekuwa wametoa michango katika kuwasaidia watoto ambao hawana uwezo katika kulipia, kwa sababu nia ya serikali yetu ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora bila kujali ana uwezo gani. Zaidi ya hicho walichokutupa leo, lakini wanatoa misaada, wametoa misaada mbalimbali, siwezi kuimention hapa.
Lakini unaona NMB CSR inaenda kwenye jamii. Nimewaambia hapa juzi tu, wiki iliyopita, ndugu zetu, tulikuwa Januari, ndugu zetu NMB wametoa vifaa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum zaidi ya milioni 5. Umeona vitu hivyo ambavyo wametoa. Maana unaona kabisa mpaka unajiuliza Dr. Kisenge kwamba kwa jiji la Dar es Salaam makampuni yaliyokuwepo hapa Dar es Salaam, kama kila mmoja angeweza kutoa hizo huduma ambazo unasema kwenye hospitali nyingine, na kuhakikishia CSR ya mkoa wa Dar es Salaam na jiji la Dar es Salaam yangetosha kabisa kujenga majengo kwenye hospitali nyingine katika wilaya mbalimbali.
Changamoto za sekta ya afya Tanzania kwa benki ya NMB ni jambo la kipaumbele. Hii ni kutokana na ukweli kwamba afya ndiyo kipaumbele kikuu kwa maendeleo kwa taifa lolote hapa duniani. Tunatambua juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za kusimamia upatikanaji wa huduma bora za afya kwa nguvu zote kwa kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi mijini na vijijini. Hatuna budi kuipongeza serikali kwa hilo.